Baba Manka huko huku au umekuja kutoa hela yako? Hata wala sijaja kutoa hela nini, nimekuja kuangalia kama hawajahama, wasija kama na hela zangu hawa wewe. Kwa umetoka kijijini unakuja mjini kuja kuangalia kama hili jengo la benki halijahama, si ndio? Abiria, chunga mzigo wako wewe, nimekuja kuangalia mali zangu nilizoweka huku. Kwa hiyo uliambiwa wakihama wanahama na hela zako, si ndio? Wewe mchaga wa vipi? Uliambiwa kwamba ikihama wanahama na hela yako. Popote utakapokwenda tu unatoa hela yako, utakapokwenda tu utakapokuta kuna tawi unatoa hela yako. Wewe unajua mbona unakuja kuangalia vitu gani huku wewe? Katika vita ambavyo sisi karani hicho nachokiongelea, kwa sababu mimi niliwekaga pesa hapa. Ndio sasa nikiweka pesa hapa sasa lazima nikitaka kutoa kuja kunitolea hapa hapa. Sasa naenda kutoa hela sehemu ambayo sijaweka. Hicho kitu kinaingia akilini wewe. Acha mchezo. Mimi nimeuza mashamba yangu ya migomba kuja kuwekeza hela yangu hapa wewe. Unaletea habari gani hizo? Lazima nije kulinda hela yangu wewe. Mawe, popote pale utakapoona tawi unatoa tu, sio mpaka hapa hapo ulipoweka. Wewe nani alikudanganya kukwambia haya maneno wewe? Eh? Katika kitu ambacho nishakwambia siwezi kukorea si nicho kitu unachoniongelea hapo kwa muda huo tena aisi. Nishakwambia siwezi kaa hata siku mbili sija kuangalia kama hawajama. Wasija kama na hela yangu ati. Hii, mwangalie huyu mbaba. Popote pale utakapoona tawi lako tu ambalo ulilofungulia benki, yaani kama ni hapa, kama ni kokote unatoa, ukitaka kuweka unaweka, sio mpaka hapa hapa eti ndo unatolea hapa hapa ulipoweka. Kitu sichokijua wewe hujui kwamba hela yangu imeunganika na roho yangu aisi. Kwa hiyo siku ningekuta umeondoka utakuwa umeondoka na roho yangu. Kwa hiyo achaga mchezo kabisa na sitaki kucheza mimi roho yangu aisi. Uwe, jamani. Yaani hapa ndo nimeona mchaga wa kwanza ambaye ana akili za hivi. Tuondokage nyumbani. Mimi ndo hivyo nataka kuondoka. Wewe twende nyumbani aisi, achaga mambo yako hayo bana. Asemi hapa ndo siondoki mpaka wafunge aisi. Wewe kama unaenda nenda tu, tangulia mimi nitakukuta nyumbani. Ehe, mzee Simati huyo hapa anakuja nimwambie ule umbea wa jana wa mzee Baba Manka kwenda kule kulinda hela zake benki. Aisee, mzee Simati, jana nilienda mjini nilikutana na hicho kituga ndugu yangu.
Kituko gani hicho tena ndugu yangu?
Mimi nilipitia pale benki kwenda kuchukua kidogo kahela kukuja kulipa wafanyakazi wangu shambani kule. Sasa si nikamkuta pale mzee Baba Manka pale yuko pale na yeye. Basi mimi nikajua ameenda kutoa hela, kumbe kaenda tu kuangalia eti wasije kawa wamehama wakama na hela zake.
Ama kweli hicho ni kituko cha kutana nacho aise. Yaani alienda kuangalia kama wasije kawa wamehama na hela zake. Eh?
Maana yeye anapodai yeye ni kwamba anasema kwamba yani yeye pale alipoweka hela ndipo atakapoenda kutolea hela, eti sema ambayo hajaweka aweza kaenda katoa hela kwa sababu hajaweka. Mimi nikamwambia ndugu yangu iko hivi, hizi utaratibu wake, popote pale utakapoweka hela sio pale utakapotaka kwenda kutoa mpaka utoe pale, utatoa popote pale utakapotaka kutoa. Yeye akasema eti aweza kanielewa na wala mimi sijui hela yake imeunganika na moyo wake, kutumia hama atakufa, vitu kama hivyo. Yaani mimi nikashindwa kuelewa kwa kweli.
Yaani unajua kupata hela uzeeni ni shida aise. Unajua Baba Manka mimi ninavyomjua toka alivyo kijana hajawahi kukamata shilingi hata milioni 3. Yaani yeye kuja kupata kwa milioni 10 alikopata baada ya kuuza ile mashamba yake. Yaani amekuwa ni mtu ambaye hana utulivu. Kwanza mara ya kwanza alikataa kwenda kuweka hela benki, akasema kwamba kule hawaamini, lakini baada ya kuja kumshauri shauri ndo akaja akaweka, lakini ndo kama hivyo tena. Bado tena anakuwa na matatizo ya hivyo. Sio yaani hizi hela za uzeeni hizi.
Aise, na amesema yani msimamo wake yani hata aache kila siku atakuwa anaenda kufuatilia, na anasema yani hawezi akaacha kabisa ile zoezi ni la maisha yake yote, na kila baada ya siku 2 anakuwa anaenda kuangalia, yani anajipatia kazi ambazo hata hazina msingi wowote.
Mimi nachofikiri ni kwamba twende tukamsaidie tu kumpatia elimu ya kuhusu haya mambo. Sasa sijui hata pale benki yenyewe hajamwambia.
Yaani bila shaka atakuwa alimwambia, lakini sinajua ni mbishi yule mzee Baba Manka. Ehe, hapo umesema la maana, itabidi tuende tuje tu tukamsaidie. Vitu kama hivyo hapo tu, yani mzee Simati. Aise, mke wangu miti imekuwa hii, nataka tuuze tupate hela tena hii. Na sasa hii sitaki madarari aisi. Madarari wanakuja wanatuuzia miti yetu, wanatuambia kwamba ametoa hela ndogo wa ununuzi. Kumbe wao ndo wamechukua hela nyingi, sisi wametupatia hela ndogo aisi.
Yaani kweli kabisa mme wangu. Yaani hawa watu ona tulivyouza ile shamba walikuja wakaja wakatuletea tu wanaletea wateja kama wamekuja tu kutuzunguruka. Ona sisi tulipewa milioni 10 kumbe walipewa milioni 30. Yaani niliumia nilivyojua aisee mme wangu aisee baba Manka. Na juzi kati alimpigia simu ananiambia, kuna mteja anataka miti. Nikamwambia mimi kwa sasa hivi sitaki IC kwa sababu niliona kabisa biashara zake zile ni za wiziwizi IC. Ndio hivyo baba Manka. Au taka kabisa siwasikilize aisee baba Manka. Yaani sasa hivi ndio tu wenyewe tutafuta wateja tu wenyewe. Aisee kangu sijana nilikuwa nimeenda kule mjini kwenda kuangalia hela zetu kule benki. Si nikakutana na baba Masharubu. Anakuja ananiambia habari kama nisio naenda kuangalia hela yetu kule benki. Mimi hata sikumuelewa yani. Anaongea vitu ambavyo mimi simuelewi eti nisio naenda kuangalia pale. Unaachaje kwenda sasa wakati kule weka hela yako? Sasa unataka nani au anaenda kuangalia kama pale hajahama aisee. Hao ndo wale wale wabaya wetu mume wangu. Aisee ni kweli aisee, hawa kweli maadui zetu hawa. Itabidi tuanze kukaa mbali nao aisee. Wanatuonea wivu aisee. Wala usiona sisi tumepata hela nyingi kwenye mamiti yetu haya. Wanataka kutuletea miwivu wivu hawa.